Wanadamu wa zama hizi kwa asilimia kubwa kabisa macho yetu yamekuwa yana maradhi na ugonjwa ambapo hayatazami tena mazuri ya watu, bali kazi yetu ni kutafuta kasoro, mapungufu na weakness. Mpenzi mtazamaji, Al-Imamu Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah anasema innal jahila bimanzilati dhubabi la yaqa'u illa ala aljarihi. Miongoni mwa sifa za mtu mjinga ni kama vile alivyo, ni kama vile nzi. Kawaida ya nzi hutafuta vidonda, kawaida ya nzi hutafuta uchafu, haangalii usafi na mazuri. Chunga usije ukawa kama nzi, kuwa na macho ya kuona mazuri kwanza kabla ya kuona mabaya.
Law kunta tukhfi akhtaak wa ta'maluha fi adh-dhalam bainaka wa bain Allah, ingelikuwa makosa yako wayaficha wayafanya gizani baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Waktashafa hadha al-insan yansahuka bainaka wa bainahu, kisha mtu akakuona kule, basi atakunasihi baina yako na yeye. Wa amma wa anta tanshuru aqwalaka wa af'alaka fil alam, wewe waeneza maneno yako na vitendo vyako ulimwengu mzima. Thumma yati muslimun wayanshuru, yani yaruddu alayk, kisha iwaja muislamu, yani yarudda alayka, kurudi wewe kwa yale makosa uliyofanya. Hadha laysa fihi shay. Sheikh Rabi' asema hakuna kosa lolote katika hili jambo. Sasa wale wanaozungumza kuwa hili ni kosa, wao ndio wakosi. Kwa kweli wao ndio wakosi.
Hivi majuzi kuna audio imetolewa na imeenea kwa kasi kubwa sana, si kwa kuwa mwongeaji katika audio hiyo ameongea la maana ama ameongea la elimu, ila tu ni kwa kuwa aliongelewa katika audio hiyo ni mtu maarufu ambao kwamba jamii inamtambua na ni shekhe mkubwa mno. Na huenda kwa wewe msikilizaji ishakufikia audio kama hii, audio iliyotolewa kwa madai ya kuwa inafanywa raddi au inarekebishwa makosa aliyoyafanya Sheikh NURDINI KISHKI kwa madai ya yule aliyotoa audio kama hii. Lakini lau tutaisikiliza audio hiyo tutafahamu ya kuwa ni kijana tu yatafuta umaarufu kupitia mashekhe wakubwa kama Sheikh NURDINI KISHKI.
Na nyinyi ambao mwampenda mtu kwa mfano na akakosea, mbona hamwendi mkamnasihi akarudi nyuma, kama alivyozungumza kosa kubwa sana katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akazungumza bila ya ilmu katika jambo kubwa kama hili.
Dina sasa watu hawaruhusiwi kuingia. Tugeuze shilingi upande wa pili. Kitendo cha misikiti kufungwa, mimi ninahisi kama Allah anatukataa, hataki hata tuje katika majumba yake, ameshatuchoka.
Mshaona nyinyi kumerekodiwa tarajo ya mtu kama huyu, kwa mfano akasema mimi mmekosea, nimekubali, nimetaraja. Mshaona? Kwa sababu da'wa za hao watu ni da'wa ambazo zinasibisha kama na nafsi zao vile, yani yeye ndiyo da'wa, kwa hivyo asizungumzwe yeye. Sisi tumezoea kutukanwa, tumezoea hata ukasema leo kadha wa kesho tukiona kosa tutasema tena kwa hili ni kosa, kwa sababu tuamini kunyamaza tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Hii ni ahadi Allah ameichukua kwa kila aliyempa neema ya ilmu, kuwa lazima watabainisha, wasifiche, weke kila kitu wazi. Kwa ni wajibu juu ya kila mtu wa haki anapoiona batil awe ataikataza. Wewe tizama, siku zote watu wasema, angalia watu wazungumza bid'a tu, wale wazungumza sunna, sunna, bid'a, tauhid, shirk. Wallahi ahli sunna salafiyin wataka kuwatoa nyinyi katika ujinga.
Fahamuni hilo, wawafundishe ilmu ili kuwatoa wengi katika watu katika ujinga. Sasa wewe ikiwa umeamua kubakia katika ujinga wako, wanilaumu nini mimi? Kwa mfano mtu wa sunna, wanilaumu nini mtu wa sunna? Wewe umekubali kuwa mbumbumbu, mzungu wa reli, ubaki hivyo hivyo bahlul, hujui unachokizungumza, uelewi, nikulazimishe? La, sina nguvu hizo. Na si sharti kuwa tunawazungumza yakubaliwe ndio tuwazungumze. La, sisi tunajua kuna watu wengi wanaoyakataa, lakini ni haki, ni wajibu izungumzwe, wala sio sharti unachokizungumza kikubaliwe. La, lakini ni haki, ni wajibu kuizungumza. Sasa anayekubali kubaki katika ujinga ni yeye mwenyewe, basi amejichagulia kubaki katika ujinga, na huwezi wewe kumlazimisha. Watu wanapokuwa wakisoma, wakikaa misikitini chini wakisoma, wewe wanyanyuka ukienda zako, wenzako wasoma, kisha waje kuzungumza maneno usiyoyafahamu katika ilmu, ndio balaa hizi zinazotokea. Kwa mtu achunge kile anachokizungumza. Ukizungumza zungumza kwa ilmu. We muulize mmoja tu katika hao walioweka hili sharti, kwa dalili gani umeweka sharti hilo kuwa kabla ya kuzungumzwa lazima anasihiwe? Wallahi hawana dalili, la katika Quran wala katika Sunna. Wa nahnu natahaddahum, watuletee dalili moja tu kuwa ni wajibu mtu mwanzo kunasihiwa kabla ya kuzungumza katika jambo ambalo liko wazi, amelizungumza mbele za watu likaenea kila mahali.